Mpira umemalizika, mmepata sare ugenini, sare ambayo malengo yalikuwa ni kupata alama tatu, lakini pia alama moja ilikuwa pia ikisubiriwa endapo ikitokea, na ndio imetokea. Kama mchezaji, matokeo haya kwanza mmeyapokeaje?
Nafikiri kwanza tulikuwa ugenini na kila mtu anafahamu ubora wa ASEC, lakini pia hakuna ambaye afahamu ubora wetu. Nafikiri game ilikuwa ngumu. Game ya kwanza nyumbani tuliweza kupata matokeo ya sare, lakini pia tulikuja hapa kwa lengo la kupata matokeo ya ushindi. Lakini pia matokeo haya ambayo tumeyapata ya sare pia ni muhimu kwetu kwa sababu tuna game moja nyumbani ambayo inahitajika tufanye vizuri, lazima tupate pointi 3 kuhakikisha kwamba tunaenda raundi inayofuata.
Matokeo haya ambayo yamepatikana ni alama moja, Simba imefikisha alama 6, lakini inahitaji alama 3. Ikifika alama 9 inakuwa ina uhakika wa kumaliza katika nafasi ya pili, pengine na kufuzu kwenda katika hatua inayofuata. Kuelekea kwenye game inayofuata, kama mchezaji, kipi ambacho unaweza kuwaambia mashabiki na kipi ambacho unaweza kuwahakikishia kwa sababu timu itakuwa iko nyumbani?
Kwanza niwashukuru mashabiki wetu, naamini kwa asilimia kubwa wametuombea dua. Nafikiri dua zao zimefanya kazi. Vijana wetu tumeweza kupambana, kujituma kuhakikisha kwamba tunaitetea timu, lakini tunaweza kupata matokeo chanya ambayo yametuleta. Nafikiri safari ilikuwa ni ndefu sana, lakini hiki ambacho tumekipata huku kina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo kilichobakia ni game ya nyumbani, na tunaomba pia mashabiki wetu kwa dua na sala, lakini pia kwa sababu tupo nyumbani naamini kwamba watajitokeza kwa wingi kwenye game yetu tarehe 2. Na kwenye hilo kiukweli sina shaka na mashabiki wa Simba, wamekuwa ni watu wa kujitokeza na kutusupport kwa asilimia 100. Kwa hiyo kilichobakia, vijana wao tumepambana kwa ajili ya timu. Kwa hiyo kilichobakia, umoja wetu kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba game ya nyumbani ya tarehe hiyo 2, kama kawaida yetu, kama ambavyo wanafanyaga mashabiki siku zote kujaza uwanja, kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunafikia ile safari yetu ya kuhakikisha kwamba tunaenda katika raundi inayofuata.
Mechi ya Jwaneng, Simba walicheza mpira mzuri kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Kilichokosekana ni nafasi tu ya kupata ushindi. Kama mchezaji pamoja na wachezaji wenzio kuelekea Dar es Salaam, kile ambacho kilishindikana pale, licha ya kuwa mliwatawala nyumbani kwao, kinaweza kikatokea nyumbani mkawatawala, pengine matokeo yakapatikana na timu ikaweza kusonga robo finali, kuseti standard ile ambayo iko siku zote ya Simba kwenye michuano hii.
Kwanza niseme hii ni Champions League na mpaka mtu anafuzu kwenye michuano hii ina maana ni timu nzuri. Niseme tu kwamba tutaingia katika game hiyo na Galaxy kwa kuwaheshimu. Japo tuliweza kupata matokeo ya sare kwao, lakini tutaingia katika game hiyo kwa kuwaheshimu na kuhakikisha kwamba tunafuata kile ambacho mwalimu atatueleza kuelekea katika game hiyo na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya.
Shukran sana.
Asante sana.